Watazamaji wa KTV TZ Online, leo ni tarehe 8 mwezi wa 3. Kama utakumbuka tarehe hii ni tarehe ya kusherehekea siku ya wanawake, ambapo dunia nzima basi husherehekea siku hii kwa kupitia shughuli mbalimbali na shughuli tofauti. Leo KTV TZ Online imepata nafasi ya kufika hapa katika viwanja vya Kariakoo ama viwanja vya ZSSF, moja katika ya maholi yaliyokuwepo hapa ndio kunafanyika shughuli hizo za kusherehekea siku hiyo ya wanawake kwa hapa Zanzibar.
Tuzamie. Upepo utulie baharini tupate tuingie. Upepo utulie baharini tupate tuzamie.
Siku hii imewekwa maalum kwa ajili ya kutetea haki za wanawake. Siku hii ni fursa nzuri ya kusherehekea maendeleo ya wanawake katika kufikia haki na fursa za wanawake na watoto wa kike. FAWE ni jukwaa maalum la wanawake linalojishughulisha na kutoa elimu kwa wanawake na watoto wa kike. Katika siku hii muhimu ya leo, FAWE wameamua kuwaunganisha wanafunzi kutoka skuli mbalimbali za Unguja ili kujadili masuala haya ya unyanyasaji na udhalilishaji kijinsia. Na kauli mbiu kwa mwaka huu inasema, elimu ni silaha ya kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia, jielewe, jitambue, kuwa muwazi. Shughuli hiyo iliyoandaliwa na FAWE imehudhuriwa na wageni mbalimbali, na mgeni rasmi katika shughuli hiyo alikuwa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Bi Khadija Bakari.
Karibu kila incoming zinazoingia kwa siku lazima japo kesi moja ya udhalilishaji itakuwepo. Nyingine zinanifanya niache kufanya ile kazi na unalia ndani ya makaratasi. Manake huwezi kufikiria vitu vingine mtu anaweza kumfanyia mtoto wa mwenzio. Tunaandaa mikakati na namna gani ya kuifuatilia katika kuhakikisha suala hili linatokomea.
Bihinda Ajmi ni mratibu wa FAWE Zanzibar. Amesema amefurahishwa sana na mwitikio wa watu waliohudhuria katika shughuli hiyo, lakini pia hakusita kuwapelekea ujumbe wanawake pamoja na watoto wa kike katika siku yao hii muhimu.
Mwitikio wa shughuli hii ya leo ambayo ni siku ya wanawake duniani ni ulikuwa mwitikio mzuri sana sana sana, yani kufurahi kwamba hii shughuli imekwenda kama malengo yalivyowekwa. Naomba mamama wote wawe karibu na watoto wao au wazazi wote wawe karibu na watoto wao katika malezi, katika kuwaongoza, kuwafahamisha, wasiwe wakali sana, ili watoto wawe karibu nao kuweza kuwaeleza matatizo yao na waweze kuyasuluhisha matatizo haya. Nafasi ya pili, nikizungumza mwanamke, nazungumza mtoto kijana aweze kujitambua, kujielewa, kujiamini, asiweze kubabaishwa na mambo ya dunia, awe na malengo ili aweze kufikia malengo yake, awe raia mwema wa kesho na baadaye.
Je, walimu nao wanaizungumziaje shughuli hii ya kuadhimisha siku ya wanawake?
Kiufupi kwamba shughuli ni nzuri na tuwapongeze viongozi wa FAWE kwa sababu mimi binafsi sikudhania kwamba hii shughuli itakuwa ni nzuri kama hivi. Kwa kweli ni shughuli muhimu na imeonyesha hamasa kubwa kuonyesha jinsi gani jamii ambavyo kuna udhalilishaji mkubwa kwa watoto, kina mama, hata kwa ndugu zetu wa upande wa kiume.
Wanafunzi ndio walikuwa walengwa wakubwa wa shughuli hii, nao wanaelezea ni kwa jinsi gani wameipokea elimu hiyo.
Wanafunzi wenzangu na washauri kwamba elimu itakayotoka popote pale waishughulikie, yani na ushauri utakaotoka popote waufanyie kazi. Kama wakiambiwa someni, fanyeni hichi, msifanye hichi, wafanye. Na hizi kama wakijua kama kuna mahafali kama hizi kuhusu wanawake wajishughulishe nazo, angalau watapata kitu kidogo, ushauri, elimu na nasaha nyingine.
Watazamaji wa KTV TZ Online, hadi kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa shughuli yetu hii ambayo imefanywa na FAWE kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo inaadhimishwa kila mwaka na wanawake duniani kote, ambapo hushirikiana na wanawake pamoja na wanaume, lakini ni siku ambayo inambeba mwanamke na kumpa hadhi yake mwanamke. Mengi yalifanyika hapa, ikiwemo kulikuwa na utenzi, kulikuwa na ngonjera. Lakini kutoka hapa viwanja vya Kariakoo ama viwanja vya ZSSF, mimi ni Khairat Haji, na nikukumbushe tu kwamba sherehe hizi kitaifa basi zinafanyika huko mkoa wa Kusini Unguja, Makunduchi. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.